Mimi najua mwenye huu ugonjwa, yani huwa akiumwa huu ugonjwa huwa haponi. Kwa hiyo wanangu, nawasihi sana msiuze vitu vya ndani wala msihangaike kutafuta fedha. Niacheni tu nikae hivi hivi. Mungu atakapokwenda kunichukua atanichukua tu. Nachowasihi sana baba, muendelee kupendana na mke wako, umpende kama jinsi mnavyopendana mpaka sasa. Hata kama nikisema Mungu anichukue, muendelee kupendana. Na hapa usia wanangu, mpendane.
Mamangu, alikwambia nani kuumwa ni kufa? Mimi naamini utapona. Na mimi sitokata tamaa ya kusema kwamba wewe kukuhangaikia hadi upone. Sisi wanao tutapambana, tutakuhangaikia mpaka utapona. Yaani mimi naamini unapona, wala haufi. Wewe bado mzima.
Hali niliyofikia mimi mwenyewe ndo naijua. Mzima mpaka saizi nashindwa kuinuka mwanangu. Nimelala hapa mpaka mniinue. Tapona kweli mwanangu? Zamani nilikuwa natembea pamoja na uzee wangu, lakini nilikuwa najikongoja.
Sio kweli mama. Wewe amini utapona. Sawa mamangu?
Mama, mimi sioni sababu ya wewe kuzungumza hayo. Maana dhumuni la maisha yako lipo mikononi mwa Mungu. Na kifo yeye ndo amekiumba. Hivyo usijikatie tamaa. Mimi niko pamoja na nyinyi. Tahakikisha kadri ya uwezo wangu jinsi Mungu atakavyoniongoza. Nitapambana nihakikishe mambo yanakuwa sawa. Ila usisemee kifo mama yangu. Mungu atakusaidia utapona mama. Mimi niko pamoja na nyinyi. Twende nje kidogo.
Haya, sawa.
Mama, nakuja mama. Bahati mpenzi, mimi nimekuita ili tu nikwambie ukweli. Nimejitoa sana kwa ajili ya mama. Wewe mwenyewe ni shahidi. Naomba tu leo niwe mwazi. Mimi naona nimeishia hapa msaada wangu, sababu nimejitahidi sana kupambana. Wewe mwenyewe unaona nimepambana sana kuhakikisha mama anakuwa sawa.
Sasa Musa, wewe ukikata tamaa, ukishindwa kuendelea na safari, na ikiwa ndo kwanza tumefika katikati, hivi unategemea mimi kama mimi taweza kufika huko tunakotakiwa kufika? Hebu kuwa na huruma basi, hebu niangalie. Niangalie mimi kwanza. Wewe sio kuongea hayo jamani saizi.
Bahati, nimefanya mengi sana. Nimefanya mengi sana. Kila nilichokuwa nakipata, kidogo kikubwa, nilikuwa naleta hapa ili tumsaidie mama. Nilipata hela nikanunua vidonge. Tena vidonge vyenyewe ni nusu. Wakati huo inahitajika milioni 2 ili tuweze kumpeleka mama hospitali.
Na mimi sina uwezo huo. Hiyo milioni 2 naitoa wapi? Sasa sina namna. Nimeuza mpunga, lakini hela haikukizi, haikutosha. Bahati, Yesu unajua jinsi ninavyokupenda, lakini nimeona tu niwe mwazi kwako. Siwezi kuendelea, nimeshindwa. Nimeona tu niwe mkweli mpenzi wangu. Mimi naona kama nilikuwa nakimbilia sakafuni. Nimeshia ukingoni, sina namna, siwezi kuendelea.
Kwa hiyo leo nilitegemea kwamba umekuja labda kunipa faraja mimi na mama yangu. Umekuja kutuona kama unavyokuja kutuona siku zote. Kwa hiyo kumbe leo umekuja na ushauri wa kunishauri mimi kwamba niendelee kupambana mwenyewe, nikadange, nikawe malaya, au nitoke hapa niende barabarani nikaokote mtu wa kumuokota nimwambie basi nisaidie mimi matatizo yako, mamangu anaumwa, si ndio? Musa, wewe ndio tegemeo langu. Lakini sawa, kama umeamua hivyo.
Bahati, sina maana hiyo. Sina maana hiyo kabisa. Nimejikuta tu nashindwa, nimejikuta nashindwa. Hali yangu mimi si. Hali yangu ni mbaya Bahati. Nimejikuta siwezi. Bahati mpenzi, mimi nifanye nini?
Musa, wewe ni mwanaume. Hauna rafiki wewe ambao unaweza ukaenda ukamwomba msaada akakusaidia? Akikataa kukusaidia, akukope basi. Mimi mama yangu nakwambia, akipona huyo, akianza kujihudumia mwenyewe, akakaa nyumbani vizuri, mimi nitakuruhusu katafute vibarua. Mimi nitakata hata mpunga, hela yao tutarudisha, ila sio kuniacha njiani peke yangu jamani, mimi siwezi.
Bahati mpenzi, ni wewe unajua jinsi ninavyokupenda. Unafahamu fika jinsi ninavyokupenda. Naomba usilie. Najihisi uchungu sana moyoni mwangu. Nitahakikisha nafanya kila aina ya jitihada ili mradi mama apone. Naomba usilie. Sawa? Naomba usilie Bahati wangu. Mimi nimeahidi kuwa na wewe bega kwa bega. Nitahakikisha nafanya kila aina ya jitihada zangu nikusaidie. Nenda ukakae na mama. Mimi nakuja. Na imani nitajitahidi, nitafanya hivyo. Nenda kapumzike. Mimi ngoja niende.
Ndio nguvu zinaniisha kama ungeongea hivyo.
Bwana Bahati, unajua jinsi ninavyokupenda. Naomba usitamke tena. Sawa? Bahati wangu. Sawa mpenzi. Mimi niko pamoja na wewe. Sawa? Nenda kapumzike, mimi narudi. Sawa? Mimi nitarudi. Hata usiwaze, mimi niko pamoja.
Mbona unarudi peke yako? Baba yuko wapi?
Kuna sehemu kaenda, kuna vitu kaenda kufuatilia. Ila amesema anarudi.
Sawa mwanangu, endelea kumpenda huyu, ndo unabakia naye, muendelee kumheshimu.
Nene mama, mambo nishakwambia usiongee. Vipi, nikupikie uji?
Hamna mwanangu, mimi najisikia nimeshiba.
Jamani. Umeshiba wakati hapo umetoka kunywa dawa sio muda mrefu. Alafu toka asubuhi hujala chochote.
Yaani leo sijisikii hamu ya kula, nitakwambia tu mwanangu.
Haya basi sawa.
Shangazi.
Be mwanangu.
Hodi.
Karibu baba. Karibu sana mwanangu.
Asante.
Karibu sana mwanangu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba baba. Za nyumbani?
Nyumbani nzuri.
Za siku mwanangu.
Nzuri. Mbona umelala unaumwa?
Karibu sana. Hamna baba, mimi mzima, sema uchovu tu wa kazi. Kazi nyingi, mavuno sasa hivi yametubana mwanangu.
Wewe naye uzeeki. Yaani na uzao huo kila siku shamba kukulu kukulu.
Hamna baba. Ndio hivyo. Ndio hivyo mwanangu. Sasa ndio maisha yetu ya kijijini. Usipolima inakuwa shida.
Kweli?
Usipolima ni shida mwanangu. Sasa mavuno sasa hivi mwaka huu yamechanganya vibaya kabisa.
Kwa hapo umetoka shamba.
Leo nimeamua nipumzike.
Ndio maana umependeza.
Nawe mwanangu wewe. Utani hauachi mwanangu kumtania shangazi yako.
Aise. Nipe ripoti za huko shamba. Maana mimi na siku siendi, mazao yangu yanaendeleaje?
Mpunga umekubali, mpunga huko mbugani huko.
Wacha we.
Hey, mavuno acha kabisa mwanangu.
Aise, Mungu atakuwa amesikia kilio changu.
Ndio.
Kwa jinsi nilivyokuwa na Mungu, yaani mwaka huu kweli nitafurahi kama nitapata mazao niliyokuwa nahitaji.
Hey. Sawa kabisa baba. Mwaka huu ni safi kabisa.
Sasa shangazi, na kumbuka leo kuniambia unauza karanga.
Be. Sawa.
Sasa kuna mteja amepatikana.
Kapatikana mteja.
Amepatikana mteja.
Tena hapo sasa ndio haswa ndio shida niliyokuwa nahitaji. Tena sijui umewazaje. Yaani sasa hivi ndio niko kwenye mchakato kabisa, yaani kule nimemwaga watu kule mbugani wanavuna tu mpunga. Hapa nilikuwa nawaza sijui nitafanyaje. Hapa nimekuona nimeshukuru sana.
Sasa nimepata huyo mteja na nishaongea naye kila kitu kuhusu bei, ndio nikaona nije nikuone ili kama vipi unipatie hizo karanga nimpelekee.
Karanga zipo. Umepata kwa bei gani? Huyo mteja anachukua kwa bei gani?
Bei aloniambia ni shilingi 6,000 debe. Kwa kama una gunia inakuja 36,000 hivi.
Sawa kabisa. 6,000 tu. Hawezi kuongeza hata 500 hapo ikawa 6,500 mwanangu, maana hela inahitajika huko.
Niliongea naye kuhusu bei lakini msimamo wake ulikuwa ni hapa hapo. Alisema zaidi ya hapo achukue. Kama alimo ndani saizi, huu mchana mchana huu nichukue nilipeleke ili jioni huo huko kumwenyewe.
Sawa kabisa. Kwa kweli itabidi sasa mimi niuze tu hiyo bei, maana sina namna kabisa kwa kweli mwanangu.
Utafanyaje na bei yenyewe ndio hiyo ya mazao.
Ndio bei, hali ndio hiyo, inabidi nikubaliane tu na hiyo bei mwanangu.
Basi ndio hivyo. Kwa hiyo umeliweka chumba cha kule au liko sebleni?
Gunia liko hapo hapo sebuleni.
Liko sebleni.
Hapo hapo sebuleni.
Aha.
Ila mwanangu we makini.
Sasa niwe makini.
Unapopuuza kule, yani usifanye tamaa kufanya tena ujanja ujanja kwenye yako kaela, maana mwanangu mimi kwa kweli sina pa kushika kabisa mwanangu.
Shangazi, unanijua. Unanijua wewe ndio umenilea mpaka kufikia umri huu.
Sawa. Ni kweli.
Naweza nikasema nimekulia mikononi mwako, maana mara nyingi sana nilikuwa nakuja hapa kwa wake zangu. Unatupikia tunakula. Sasa hizo tabia za kuanza tena mimi niuze afu nisikuletee hela.
Kweli mwanangu, na kweli na mimi naongea tu, lakini nakufahamu vizuri mwanangu, huna tabia mbaya.
Sasa nishikie beskeli.
Sawa baba.
Ili nilipeleke kwa muhusika.
Sawa baba yangu. Yaani mwaka huu mavuno yametuchanganya sana. Mwaka huu mavuno yametuchanganya kweli, yani mwaka huu ni wa neema kabisa. Kwa kweli miaka zingine zinakuja mizuri sana. Mwaka huu kwa kweli, kwa yule hakulima mwaka huu.
Hata mkando yenyewe. Yafungua.
Ngoja nikusaidie baba. Yaani mwaka huu ni wa neema kabisa.
Fanya kweli.
Mavuno yamekubali, yamekubali kabisa.
Kuna kazito hapa.
Kazito baba, debe sita ni nyingi.
Yaani hapo ungesema uende ukoboe. Atasema wewe nani mzee, mashine uzijui.
Siwezi baba yangu, mzee mwanangu, nguvu zimeisha.
Ah, nguvu zimeisha.
Hata hivi tunajipeleka tu, tunajikongoja mwanangu. Nguvu zimeisha zaidi, tunawategemea nyinyi vijana. Zimeisha mwanangu.
Karibu.
Vipi mpenzi?
Safi, umerudi?
Naona wachota chota maji.
Ndiyo, mvua imenyesha kwa hiyo nimeamua maji niyapeleke ndani sasa. Si unajua tena. Vipi, mbona una furaha furaha?
Nipate 30.
Umeona? Kwa mwanaume kuwa jasiri, usiwe muoga. Sivyo umeenda kuhangaika mwanaume, hatimaye jasho limekuwa kwa halali, umepata hela. Usiwe muoga mchumba wangu. Yaani nikwambie kitu?
Ndio nakusikiza mpenzi.
Naahidi kukupenda siku zote za maisha, sitokuacha njiani, sitokuacha njia panda.
We. Wacha we.
Muda wote nitakuwa na wewe. Mwanaume anatakiwa ujasiri kama hivi. Alafu kitu kingine, yaani jioni
Niambie.
ukitoka kule kwenye mihangaiko yako uje basi tuongee.
Kweli? Unajua kwambia nini Bahati? Hiyo 30 tumbeni hizo siku mbili tatu. Na ni kweli tu kitu mimi napambana. Ile milioni 2. Tajitahidi kadri ya uwezo wangu nipambane, nitaipata tu, hata usijali. Mimi nitaipata tu, mama tutamtibia atapona. Sawa?
Kwa hiyo nakupenda.
Nakupenda pia. Ngoja niende, baadaye nitarudi, sawa?
Mama yupo ndani, nashukuru Mungu nimempikia chakula kala kidogo kapumzika.
Na usio kwenda kumuona.
Hapana. Sikwambia jioni ukija.
Hivi. Sio mwanaume anakuwa mwoga mwoga. Hata akiona nani sisimizi tu ya. Huyo mwoga hafai. Huyo mwanaume hafai kuenda naye vitani. Asante Mungu.
Shangazi yangu huyo.
Be, karibu baba.
Asante.
Karibu mwanangu.
Yaani wewe ushiwi kazi.
Karibu baba, karibu mwanangu.
Asante. Yaani wewe ushiwagi kazi.
Baba yangu. Yaani mimi nakwambia Musa, sisi tuliozaliwa zamani baba, kwa kazi hatuchokaji. Hatuchokaji. Kazi ndio zimetukuza mwanangu. Kwa hiyo yani unapokaa unatamani ufanye tu kazi. Mwili haukubali kabisa. Kwa bila kufanya kazi. Na mwili haukubali kabisa mwanangu.
Dongo la zamani.
Dongo la zamani mwanangu.
Sisi sasa tushazoea kushinda vijiweni. Hivyo.
Kukaa tu. Kwa kweli sisi hamna. Kwanza
Kwanza habari ya muda.
baba, habari ya muda nzuri. Na mimi nimeshukuru kukuona.
Ndio.
Najua sasa nimepona baba yangu. Kelele wanazonipigia huko shambani, wanaofanya kazi kule mbugani kule kuvuna mpunga, sasa naona nimezipona mwanangu. Naomba sasa kale kaela mwanangu, ili niwapelekee nikawalipe wanunue posho.
Sasa shangazi, mi bana nimeenda kule bwana, nimeufikisha ule mzigo lakini ameniambia hela jioni ndo niifate. Kwa saizi nimekuta hana hela, ameishiwa. Kwa hiyo akasema kwa sababu tushaelewana, shusha tu huo mzigo, jioni we njoo utakuta hela yako. Kwa hiyo nikasema kwa sababu ni mtu ninayemwamini, nikawa si vibaya kuacha ule mzigo pale. Kwa hiyo jioni ndo utakufuatia hela yako shangazi.
Jioni tena hela.